Niko na mgeni leo, nitampea time alafu atujuze anaitwa nani, anatafuta tu kiti cha MCA Kaptembwa Ward ili tufanye hii safari pamoja mpaka juu nimekula time kidogo, karibu 20 minutes nitamcompensate, tuende mpaka kitu saa 5 na dakika 20 hivi ili atuchanganue tu mipango ya kimaendeleo yenye iko Kaptembwa na pia tuseme tu Kaptembwa wametupangia nini sisi kama wakaaji wa Nakuru, kwa sababu umejua Nakuru ndio county 032, na maswala ya maendeleo tu tuko nayo chungu nzima. Ni kijana mdogo lakini naona ashajibwaga katika ulingo wa siasa na I think atatujuza hizo kwa undani. Wacha nimlete ili we can attach his face to the voice, ndio hata akiongea pale nijue ni nani. Karibu Bwana Shadrack, ha?
Yeah, asante sana.
Yes, eh?
Yeah, asante.
Majina yako kamili ni nani?
Mi naitwa, majina yangu ni Shadrack Ochieng.
Ehe.
Yeah, mimi ni mkazi wa Kaptembwa.
Ehe.
Na vile vile umesema, nawania kiti cha MCA Kaptembwa Ward.
Ehe. Naona hiyo mic hainipeleki vizuri, so ningesihi uchukue hii mic ingine. Chukua hii mic ingine, naona audibility yake haipeleki vile nataka. Naona hiyo iko sawa.
Okay.
Ehe.
Sawa sawa.
Safi.
So kwa majina tena acha nirudie, ni Shadrack Ochieng.
Ehe. Ehe.
Mimi ni mkazi wa Kaptembwa Ward na niko kwa kiwanja natafuta kiti cha Kaptembwa Ward MCA.
Ehe. Uko katika kiwanja.
Yes.
So 2027 unataka kiti.
Yes.
Ehe.
Yeah.
Ya Kaptembwa.
Ya Kaptembwa.
Ehe.
Yeah, sure.
Unataka kuwa MCA wa Kaptembwa mwaka wa 2027.
Nataka kuwa MCA wa Kaptembwa. Yeah, sure.
Ehe.
Yeah.
So I know umewapangia mambo mingi sana yenye utawajuza.
Mambo iko. Kweli.
Ehe, yenye utawajuza time ikifika, na umejua si mbali, na tuseme tu tuingie moja kwa moja, si ni kweli?
Okay.
Ambia wasikilizaji na watazamaji kwa sababu tuko katika Facebook Live na tuko katika TikTok pale, na utuambie, ambia watu wa Kaptembwa wewe ni nani na umewapangia kuwafanyia nini ukichaguliwa mwaka wa 2027.
Okay. Mimi nirudie tena, naitwa Shadrack.
Kwa nini unagombea kiti?
Kwa nini nagombea kiti? Kwa sababu iko vitu mingi Kaptembwa ambazo sisi wenyewe kama wakazi wa Kaptembwa tuna feel ni kama hazikui addressed no matter what.
Ehe.
Yeah, sure.
Yes.
Issues kama insecurity na crime, issues kama poor environment, sanitation na drainage, issues kama youth unemployment, na mambo na infrastructure strain.
Ehe. Ehe. Yes. Ehe.
Yeah.
Hizo ni vitu yenye inakupea changamoto na inapea watu wa Kaptembwa changamoto, ndio unataka kuaddress, isn't it?
Yeah. Yeah, sure.
Ehe. Wewe uko na experience gani yenye imekupropel uingie kwa siasa? Nini imekupea hii courage? Because vijana kama wewe na hii miaka, nini hii imekupropel, any a personal story unaweza sema mimi hii ndio imenipropel tu niingie katika siasa?
Okay, mimi siasa yangu nilianza nikiwa high school pale ambapo nilisikia kama wito wa siasa ilikuwa inaniita, na nimesomea hapo Nakuru West High School.
Ehe. Yes.
So hapo ndo nilisikia wito wa siasa inaniita, na iko nilikuwa naitwa kijana ya baba nikiwa high school.
Kijana wa baba.
Yeah.
Baba Raila Amolo Odinga.
Baba Raila Amolo Odinga.
Ehe.
Sasa hapo ndio nilizidi kuendelea na nikajituma, nikajipata niko kwa leadership ya shule pale, nikisonga songa polepole.
Nakuru West Secondary.
Nakuru West Secondary.
So umesoma pia na Morris, eh? Ama alikuwa mbele?
Morris sijajua alimaliza mwaka gani.
Lakini ni old student, eh?
Yeah, sure.
Ehe.
Yeah.
Yeah.
So hapo ndio nilianzia my leadership journey actually.
Ehe.
So kutoka hapo nikaenda college kidogo. I remember niliingia hapa Harvest kidogo kufanya fanya my packaging programs and I did it very well.
Yes.
Baadaye hapo ndio nikabaki tena nikifunza kidogo, niki coach wanafunzi bado.
Yes.
Yeah, nilikuwa nafunza hii computer application and I was still coaching wanafunzi, and I thought it's the right time tusimame juu because leadership inaita mtu.
Ehe.
Ukiangalia mashida ambazo tunapitia ni shida ambazo tusiposimama sisi wenyewe, na venye wanasema vijana ni viongozi wa kesho, na hiyo kesho ni leo, sisi tunaamini hivyo.
Hiyo kesho ienda isifike.
Yeah, huenda isifike tukilala.
Ehe.
Yeah, sasa tunaamini leo hii
So lazima muwe ngangari.
Lazima tuwe gangari na lazima tujitume.
Safi sana.
Okay.
Ukichaguliwa tu hivi, bwana Shadrack, nini hicho ya kwanza unapanga kufanya kwa wakaaji wa Kaptembwa?
Okay.
Maybe unapangia vijana nini na unapangia wamama nini? Wacha nianze na umepangia walemavu nini? Wacha nianze na hizo vikundi ngapi? Vikundi tatu.
Yeah, sure.
Kwa vijana.
Kwa vijana, Okay.
kitu tu moja.
Kwa vijana tuko na vijana ambao wako talented hapa nje.
Yes.
They are talented. Wako, kuna wasanii, kuna wao wenye wanabeba hata chuma pia. Wameachwa nyuma kwa muda mrefu sana.
Hii wa chuma ndio kina nani?
Hawa chuma, hawa the gymnastic people.
Hii watu wa gym.
Watu wa football.
Tuko na moja hapa.
Okay.
Tuko na moja hapa analeta kipindi inaitwa Rumba, Mizizi ya Rumba.
Kweli.
Jamaa kifua ni kama hii meza.
Ndio hiyo.
So umewapangia kitu?
So tumewapangia kitu. Kwa sababu wamekuwa wameachwa, na unajua Kaptembwa ni youth ndio wengi.
Yes.
So hao vijana tunataka tuwa cluster into their, actually tukuwe na clusters ya kitu mtu anafanya. Tukuwe na record. So kama ni talent, kijana ni wana football watakuwa kwa one group ya football team. Whereby tutakuwa na record zao. So tukitoa nini, tukianza kupromote vijana on football basis, tuna promote on football basis. Tunajua ni how tuko na vijana wangapi Kaptembwa wanacheza mpira na vijana wangapi wasanii. Tuone kama tunaweza tafuta hata kama ni studio ama tuwatafutie marketing framework ya ward, tuwatafutie marketing framework yenye itaweza wasaidia kuwa sustain ili tutoke kwa hii maneno ya crime. Tunalaumu vijana ni ma criminals, yet we don't come up with a solution. Pale county assembly, insecurity ndio main topic, but they don't address the issue of insecurity, how we will end it. But by ending it, it's by starting promoting the talents.
Insecurity.
Insecurity.
Na talent ni mojawapo ya kuabsorb vijana wenye wana hang hang huko.
The moment they are busy, the moment hao vijana wako busy, wako na kitu wanafanya, hautawapata kwa hizi vitu zingine ndogo ndogo. Haya vijana tumewawekea issue hii mambo ya drainage. Mimi ningependelea kwamba Kaptembwa Ward, hii issue yetu ya drainage na garbage collection, tuone vile tutai channel through county tenders zirudi kwa vijana wetu. Zirudi kwa vijana wetu Kaptembwa. Kaptembwa wametosha kutengeneza Kaptembwa. While they are making their own community, they are still earning on it.
Kwani right now kuna watu mnawaonaona huko?
Iko watu, iko brokers wengi pale Kaptembwa wanakuja na malori mingi, wanatoka sijui wapi.
Oh, na Private companies.
Na private companies.
Wamepewa tenders.
Wamepewa tenders. Na vijana wetu wako pale, hakuna mtu anawaguzia.
So the thing is, hawatanyang'anywa hizo tenda, lakini waabsorb local youth.
Yeah, local youth.
Si eti tenda itaenda.
Tenda haiendi. But we absorb local youth. Hawa vijana
Mnaona kuna two faces zinatoka nje.
Ni kama zote zinatoka nje. Yeah.
Okay.
Yeah.
So that's one thing you plan to do for the young people.
For the young people.
Mambo ya kuclear drainage na mambo ya talent.
Mambo na talents.
Na hiyo umeamini ya kwamba ita absorb quite a number.
Ita absorb quite a number. Na bado kwa mayouth, nikiendesha point yangu moja.
Yes.
We want this 6 month course yenye watakuwa wanaenda, kama ni welding, kama ni carpenter, kama ni nini, wanaenda 6 month course, tuwatoe pale chini kwa hii mambo ya drugs, tuwatoe pale chini kwa hii mambo ya snatching, kuibia watu, tuende kwa hizo vitu zingine.
6 months course.
6 month course. Ili wakuwe productive. Tunataka wakuwe productive. Ukitembea unapata vijana wako kwa welding, ukitembea unapata vijana wako kwa biashara ndogo ndogo wanafanya, walisomea, wako na skills.
Yes.
So we need to have that framework of absorbing these people. Yeah. So tukiwapeleka shule, ukipeleka kijana shule, anatoka na tool. Kama alifanya salon ni msichana, anapata blow dry yake. Kama ni kijana alifanya mambo na welding, anapata ile grinder. Niko sure tukifanya hivyo, hawatakosa mahali pa kwenda. Yeah, sure.
Walemavu.
Walemavu. Hapa kwa walemavu tutawatafutia, kama ni wale wa kusikia, tunawatafutia zile hearing aids. Na hawa wenye wana nini, wanatumia wheelchairs, na pia tuna make sure wako represented kwa serikali, wako na kiongozi wao kwa hii serikali yetu.
Yes.
Yeah, ambaye atakuwa anawasikiza na anawatupatia feedback yao, kwa sababu wamefeel sana wako sidelined.
Na wako kweli, wako Kaptembwa?
Wako Kaptembwa. Ni ile tu sasa hawajakuwa recognized, hawajapewa recognition. Yeah, so tunataka tuwape recognition ili au ndio watatuchagulia kiongozi wao mwenye atakuwa anatupatia maslahi zao. Kama ni tujue ni wangapi wanahitaji wheelchairs, tujue ni wangapi wanataka hearing aids, then ikifika ni kwa hospitali tunawawekea ramp. Tunawawekea ramp pale kwa hospitali ili inawafanyia kazi rahisi wakienda kupata access za hizi hospitali na shule na kadhalika. Yeah, sure.
Hapa kwa wamama je?
Kwa wamama, wamama mara mingi unapata sana sana, wacha tuanze na hao mama wenye wako soko. Wamama wenye wako soko wamekuwa sidelined in that hata shade They hawajapewa shade ya kufanya biashara, the shade, capital. They need something like capital actually.
Yes.
Wamama, unajua mama ndio ukisupport mama umesupport familia. So tunataka tusupport our mama in that tunawapatia access to capital, access to loan. Wamama wamekuwa sideline in that mama hawezi chukua loan. Tunafaa tukuwe na Kaptembwa wote, tukuwe na ofisi ketu ambayo ina cater for wamama na hii maneno ya loan development. Hizi chama tunawainua through machama. Hizi platform tunaenda kwa chama ya mama, tunaona wanafanya aje chama yao. Tuna sisi kama the office of the MCA tunaona tunaweza ingia aje kwa chama yao tuwa support in that wazidi kukua, kwa sababu ni hao ndio kiungo msingi cha jamii.
Wa mama.
Wa mama. Hatuwezi wawacha.
Yes.
So tunataka tuwa support on those areas, biashara wakuwe na biashara zao zina move, mambo na shade tuwekee shade mzuri. Tukimaliza mambo na insecurity, najua watakuwa wanafanya kazi pazuri sana.
Hebu tuongee jambo moja hapa.
Alright.
Watu wa Kaptembwa.
Okay.
Naona kuna soko iko pale.
Sure.
Lakini ukipita from checkpoint to 140 na hata ushuke hii shule yako mpaka Ndarugu. Sinaona naelewa geography.
Sure.
Unakuta ya kwamba kuna soko pale, naona tu mikutano inafanywa huko, ofisi sijui ya chief ama assistant chief, sijui ofisi ya nini. Ile soko haitumiki kwa nini? Na because unaongea kuhusu shed, eh? Si a big number of those women wangepeleka kwa hizo sheds tayari. Juu Kaptembwa soko mjinga haipitiki masaa mengine. We kama kiongozi unajua hii maneno.
Yeah, sure. Sasa unapata one thing about ile soko ni hawakufanya good public participation ikitengenezwa. Hakukuwa na good public participation ikitengenezwa. Wananchi hawakuhusishwa. Kwa sababu wananchi wangehusishwa ingekuwa sasa wako pale. Na ndio maana unaona ile soko imekuwa stranded. One, public participation imekuwa weak. Two, the levy wanataka collect pale. Mwananchi wa kawaida hawezi afford. Being that umepata hiyo pesa yako kidogo, wanataka wachukue almost 50% of it. So at the end of the day you just choose to be where you are, you are comfortable. So kile ambacho najua itafanyika pale.
Also kuna issue ya levy na public participation.
Yeah. Public participation.
So mabwenyenye tu waliamua ni hapa.
Wale walikuja wakasema hapa wako sawa naye. Hawaku consult mwananchi mwingine na wakaanza kutengeneza. Na ukiangalia tuko na Githima Market na tuko na Ronda Market. They are the same.
Oh, ile inaitwa Githima Market.
Ile inaitwa Githima Market.
Na Ronda Market pia inasuffer same fate.
The same same. Wamejaribu kutoa mama pale Weavers, but imekuwa ngumu kwa sababu hata mimi sioni haja ya kupelekwa mahali wanajua tu vizuri kupata soko itakuwa ngumu.
Na watu wa London, nimekuwa na MCA wa London hapa, Bwana Gatuso.
Yeah, sure.
Pia amesema pale kwake pia kulijengwa ingine, lakini si ofisi ya MCA.
Yeah, kweli kweli.
Hiyo pia kwanza ile afadhali yenu ya Githima na ya Ronda. Ya London ilienda, ilibebwa vile iliisha. Imebebwa. Si wewe ni kiongozi unajua?
Yeah, najua na najua nimesikia.
Imesonga kuso?
Imeshasonga.
So that means the issue ya public participation. Wewe utahusisha aje hii vikundi tatu katika mambo zako ya public participation? Kwa sababu it is coming out kumbe ni a big issue.
Yeah, sure.
Mkishaingia ofisi, wananchi mnawaacha huko.
Yeah, sure.
Mnaamua tu na kwenda.
Sure.
Ofisi yako itahakikisha aje kumbe mwananchi ndio kuulizwa maswali ya kutimizwa?
Kwanza one thing I'd like to say, like kwanza ofisi ka MCA inafaa tukuwe tumeweka first of all suggestion box kwa masoko. We need suggestion box kwa masoko kwa sababu kitu ambacho nimeona viongozi wengi hawana intelligence of what is in ground.
Yes.
Wanatuma wale watu wao na watu wao wanakuja na omitted information, information yenye iko incomplete.
Yes.
So tunafaa tukuwe na ile suggestion box pale, ile ambayo inacollectiwa, inakuja on board.
Yes.
Tunasikiza huyu anasema hii, huyu anasema hii. And I think if you give that suggestion box a chance, ndio kutakuwa na zile mambo ndogo ndogo, disadvantage zake kidogo, but if you give it a chance you'll get creative ideas. You'll get creative ideas.
Na una encourage tu ukiwa na anything yenye huwezi sema mbele ya watu, tumbukiza.
Mbele ya watu, Because we have those people who feel like public participation already inakuanga cooked. Inakuanga cooked na cartels. Walienda kwa hoteli wakapeana 200 200 200, wewe nikisema hii 15 million ya hospitali sema yes. Hiyo inakuanga. So wananchi know that watu washapewa 200. So wakienda pale public participation wanajua kuna wale watasema yes, not that they say they mean yes, but because they want to put money kwa mfuko ya bwenyenye huyu jamaa.
Washakuwa greased, eh?
Washako, yeah. Ndio hiyo sasa.
So that's one thing, eti kuna outcome tayari ishapangwa.
Ishapangwa.
So hata idea yako kusema aje It doesn't make sense.
And that's why people wenye wako na the right ideas hawapewi chance.
Na hawaendi hizo vitu.
Hawaendi hizo vitu.
Na ni kitu muhimu.
Na ni kitu muhimu. So
kwa sababu hata Tanzania imefika pale kwa sababu ya lack of public
lack of public participation. Wananchi hawasikizwi. Imefika mahali sasa bwenyenye na feel ni kama mimi ndio naweza sema kenye watu watafanya.
Na ndio wananchi wamesare masoko.
Ndio hiyo sasa.
Imetumia mamilioni kujengwa, kama hiyo ya London ni 40 something million.
Million, yeah, sure, 47.
Sijui ya kwenu Githima ni how much?
Ya Githima I think Yeah.
Na ya Ronda. Nimeona ya Ronda sasa imeamuka, watu wanaishambulia sana.
So
So hizi issue ya public participation utaangalia.
Yeah. Ya Ronda ukiangalia imeanza hata kubomoka.
Ya Ronda.
Yeah, ya Ronda imebomoka. Ni kubomoka, inabomoka in pieces. Ng'ombe ndio inakula huko nyasi. Na ni soko ilitengenezwa na pesa ya wananchi, lakini wananchi hawakuhusishwa.
We kama kiongozi, Bwana Shadrick Ochieng, watu wakupea nafasi ya kuongoza, mambo gani matatu iko kwa roho yako yenye inasumbua Kaptembwa? Mambo matatu. Mambo matatu yenye utapea, yenye hata ukikaa tu, hata kama we at the level you are, unasema tu hii na hii na hii nitazama nazo. Hata unajaribu sahi, hata kama hujachaguliwa, unajaribu kuziaddress. Ni mambo gani matatu hizo?
Mambo ya kwanza kubwa sana ni hiyo mambo tumekuwa tukiongelea hapa. Watu wa Kaptembwa hawajasikizwa na hakuna mtu anawasikiza. So ndio maana mambo ya kwanza, public participation will be done in two ways, in two phases. We will have the main public participation, but we will have suggestion box to hear how the ground is moving. Another thing, there's issue of unemployment. Vijana na hata wazee sahi, hata si vijana, hata wazee sahi hawana kazi. Na sio ati these people they are not skilled. Unapata pale Kaptembwa tuko na drivers, tuko na watu wamesomea courses mzuri mzuri ambazo even if hatutaki tudanganye, MCAs anaweza win a chance. MCAs ako na entry na authority ya kwenda kuomba kazi mahali. MCA kama ni mzuri angeenda hata Menengai pale 5 drivers peke yake, aende kampuni nyingine achukue hata watu watatu tena. At the end of the day, tukifanya that thing on a yearly basis, we'll find out that Kaptembwa tutakuwa tumemop out unemployment at a very high rate. At a very high rate. But MCA mwenyewe is no longer kwa ground. Utapata wapi? Atajua nani hata ana kazi? So unapata sahi hata si wa vijana peke yake, hata wazee, the rate of unemployment in Kaptembwa is very high, in that nilisikia juzi hata kwa TV walisema watu karibu 2 million wanalala njaa. Nikasema hey, na wamehesabu Kaptembwa kweli?
Kwa hiyo namba.
Because actually businesses in Kaptembwa are doing nothing. So hata kama ni mwanabiashara bado anaumia pande yake. So unapata at the end of the day, the county assembly, what they are doing, they're just passing motions that serves others. They're not passing motions that are serving the people. So unapata at the end of the day biashara zitazidi kufungwa.
By the way, ofisi ya Kaptembwa inakuwa wapi? Ofisi official ya MCA inakuwa wapi?
Inakuanga pale Ronda karibu Mauki stage.
Mauki stage.
Yeah.
Hiyo ni karibu Ronda maternity.
Yeah, sure, karibu huko chini.
Okay.
Yeah.
Ndio ofisi ya MCA.
Ndio ofisi ya MCA iko.
Unasema hatupigi mtu.
Yeah.
Hatuko huko sana.
Hatuko huko sana.
Hatuko huko sana.
Yeah, sure.
Hata hatuishi huko.
Watu hawakuji huko. Hatuko huko sana.
Hey.
Unaona?
Tulifika.
Watu walifika. Na watu walifika, na ukiangalia by the population of Kaptembwa inataka the person kwa ground. Because ukiangalia 48,000
mwenye hata yani analala huko.
Mwenye analala huko.
Piki kitembea usiku akisikia kuna commotion, macho masikio yake inasikia.
Sure. Because we are over 48,000 People.
people.
So ukiangalia pale iko na watu wengi. Na afadhali tulikuwa nataka, kwa nini tunachagua MCA? Kwa sababu MCA ndio ule mtu wako kwa ground anasikiza na anatembea na wananchi.
Point.
Unaona? So wale watu wanataka ule mtu mwenye anaweza wasikiza, wanaweza mreach. Wanaweza mreach on ease. Tupelekee mswada kwa bunge, biashara are closing because Kaptembwa actually is not a farming ground, ni pale pa biashara tu. Pale watu wafanye ukulima. So the only thing MCA angefanya, angeenda alete tu hata proposal pale kwa county assembly ya kwamba I don't understand the reason why the business of Kaptembwa are closing, because as an MCA anafaa kujua ni biashara ngapi ziko Kaptembwa.
Point, eh?
Anafaa kujua ni biashara ngapi ziko Kaptembwa na ni biashara ya nani imefunga leo na nani inafunga kesho. Na ni kwa nini hii biashara inafungwa? Kwa sababu tukiendelea kufunga hivyo then Kaptembwa will lose its meaning.
Because umejua sisi, nikiongea kama pia mkaaji wa West, eh?
Yeah, sure.
Unakuta ya kwamba nimeguzwa sana na hii mambo ya public participation, ha?
Mm-hmm.
Kwa sababu unakuta ya kwamba ukienda free area soko iko working.
Sure.
Watu wa East masoko zao zinafanya kazi.
Kabisa.
Eh?
Kabisa.
So sisi upande hii, eh? Jumi pia natoka upande hiyo.
Yo.
Eh? Nini mbaya? Ama ni hii ujuaji yetu, ni ujuaji. Mimi naona ni ujuaji.
Unapata kitu inasumbua huku kwetu ni moja.
Eh? Uh-huh.
Tunachukulia vitu light zinakuwa very, very expensive. Light things.
Uh-huh.
Like unaona ukiangalia Nakuru East, hata barabara kwanza.
Uh-huh.
Yaani una feel like watu walifika huku, huku watu wanaishi.
Yes.
Kuja huku pande yetu huku pale unasema kwetu, uangalie mabarabara ziko kwetu, you are like hapa ndio pale biashara inafaa kuwa imeshika because tuko close to town, but barabara bado ni mbovu.
Yes.
Hospitali Kaptembwa with 48,000 people, bado tuko na hospitali moja yenye ni public yenye ni Ronda.
Peke yake.
That population is too big to be served with that one hospital.
Uh-huh.
Unaona? That population is too big.
Uh-huh. Umesema 48,000.
48,000. Inafaa county assembly kukuwe na motion, na kama imeshindikana ifike hadi National Assembly, another dispensary ikuwe created pale Kaptembwa Ward.
Uh-huh.
And that's why utauliza kwa nini Kaptembwa tunakuanga tuna mchango ya matanga kila siku. Access, health access imekuwa ngumu.
Uh-huh.
Because haja gani wewe unajua hospitali ni moja, na hiyo hospitali utaenda utapima temperature peke yake. Alafu unaambiwa dawa endea na pressure.
Na pressure kila siku.
Aya, MCA anafaa kuja atajifanya amejitokelezea aka monitor what is going on. Lakini sasa yeye ameamini wenye people who are not actually doing something kwa ground.
Ehe.
Yeah.
Nikuulize kitu kingine.
Yeah, sure.
Many women youth still lack access to credit.
Okay.
Youth na women, eh?
Sure.
Tuongelee hao.
Okay.
Lakini pia at some point utaleta pia vijana wana lack credit, eh?
Okay. Okay.
Na issue ya changamoto za ukosefu wa kazi na pia mambo ya hata land ownership, eh? Kwa sababu tembea tu hiyo Kaptembwa, kuna land owners, kuna wale landlords, utakuta ya kwamba wachache ni wamama na wachache ni vijana, si ni kweli?
Mm-hmm.
Leadership yako ita change aje hiyo? Si eti inyang'anye wenye tayari wana own, lakini kuwapea nafasi pia vijana, wamama, hata ile PWs walemavu yenye tulisema, pia ku own land, wa access credit, na pia nasikia kuna jambo hapo ya kwamba watu hawaruhusu mabibi zao waende job, eti akae kwa mlango hapo.
Sure, sure. Mm. Kweli, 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 kweli. Yeah, sure. So unapata like one thing imekuwa ikimess sana watu, it has messed a lot of people actually, ni hii kitu ambayo tunaongelea representation, because as the function of MCA, representation iko pale. So the moment umepata vijana hawana access ama mama hawana access na credit, representation part, okay, kama MCA representation yao iko chini, anafaa kwenda pale.
Yes.
You know, sometimes ndio tu wanaume wana feeling wana dominate, but tunafaa tunaenda pale kwa county assembly, we come up with bills. No, we come up with bills, and then if we come up with bills, how women can access easy loans. And this is where now you work with county women rep. This is now whereby that's unasikia once umeshakuwa MCA, you must be connected, you must work with county women rep.
Uwe na network.
Yeah, ukuwe na network. So ukipata MCA wako amekaa tu hapo, ujue you are lacking a lot. So you must work with county women rep so that hao wanawake wa huko wanaweza access loan easily. Unaambia women rep, wewe ndio unawakilisha wanawake pale kwa bunge pia.
Yes.
Nataka hao mama wa Kaptembwa wangu wapate loan.
Yes.
Wanaweza saidika kivipi ikifika ni pale mbele?
Wanaweza saidika kivipi?
And we will have that discussion with women, tuone tunaweza kuwa na forum na wanawake pia, watuambie venye wanataka, kama ni through chamas. Chamas ndio kitu ambayo ya kwanza we will make sure tunafanya nazo.
Yes.
Because wanawake wengi wamekuwa grouped into chamas. And
Na chama hiyo ni industry kivyake. Na imechange lives.
chama ni industry kivyake Na imechange lives. So the only thing sisi kama leaders,
So hiyo ndio njia moja ya kufanya wamama wa access credit na hata vijana.
Yeah.
Mambo ya vyama.
Mambo ya vyama.
Ehe. So vyama viko.
Wanakuja into groups. Vyama viko.
Na utaziendeleza.
Vyama viko.
And they are well functioning.
Yeah, they are well. They are function.
Ehe.
The only thing yenye hakuna kwa viongozi wetu ni
Na ni official ama ni vyama jua kali?
Kaptembwa hapa tuko na chama hadi wako na CBOs
Registered na serikali.
Register na serikali.
Ehe.
So the only thing inasumbua hapa nje ni viongozi. Sisi we tend to tuna wa sideline sana.
Yes.
Tunafaa tukuwe na kakiti ambayo inaweza suluhisha hii maneno ya vyama.
Wamama wamefikisha pesa fulani kwa mwaka, sisi kama ward tunawapea how much depending on the percentage wenye wamefikisha.
Yes.
How many percent tunawa top up, ndio wakienda kupata ile pesa yao at the end of the year, of how they do get it, wanaipata na top up.
Yes.
So even if it is business wana grow, you will find out that the business may grow very big.
Yes.
Very big, that now women wanaweza kujimanage.
Yes.
Vijana, organize them into these groups that have, nakuambia hapa, unaenda hizi kwa mambo za welding hizi, ama vijana ambao wako kwa biashara, unawaangalia, you organize them, unaangalia ni tools gani, machines gani bado za hawana na wanaizidi kuhitaji.
Yes.
Kama ni mashini ya kushona, ongeza mbili. Uta find out that kwa hizi mashini unaongeza, they will be creating employment within themselves now.
Yes.
They will be absorbing their fellow youths.
Yes.
Na utapata sasa mambo ya unemployment inazidi kupungua. Ukideal na mambo na garbage collection, umedeal na mambo na hii mambo ya kuwapatia mashini wakimaliza 6 month course, utapata umepea kijana mmoja ataendeleza na ajiri mwingine. Na ni hapo hapo kwa Kaptembwa. Na tumedeal na part kubwa ya unemployment.
Yes. Yes.
So unemployment ni kitu ambayo viongozi wetu wakiamua ni kumaliza, wanaweza maliza. Ni ile kuna wale bwenyenye wanataka goons wakuwe pale ili watumike kama goons.
Wakae hivyo hivyo.
Wakuwe hivyo hivyo. So kile ambacho najua tu inaweza fanywa ni mimi kama MCA, sometimes you are in the office, hauna kazi, tembea kwa security firms.
Yes.
Uliza nikuletee vijana wangapi? You are an MCA. You can have access to these offices. Security firms, nakuletea vijana wangapi? Atakwambia niletee vijana 10. Ama niletee vijana 3. Ile ingine kupeleke, utapata ukifanya hiyo on a yearly basis, uta mop a very big percentage of unemployment.
Waingie kwa employment bracket.
Because Mr. John, let me tell you one thing. Nikikuja kwa ofisi hapa nibisha na niseme I'm the MCA of Kaptembwa Ward, kuna vile iko na jina mahali. Nikuambie niko na vijana 10 hapa na nataka pale inaweza weka hapa kwako.
Yes.
Itabidi umenipatia masikio, na hiyo masikio ndio utasema mimi okay, sina mahali pakubwa lakini nipatie vijana watatu.
Watatu.
Kampuni kama Menengai iko pale na boda Kaptembwa.
Ni yenu pale.
Ni yetu pale Kaptembwa. Ni sisi tunakuwa
Naona hata kuna vitu mnauziwa wholesale pale.
Bas, ni sisi tunakuwa exploited na hizo gas. Hizo mambo za pollution. Sisi ndio tuna feel the effect, the impact. So ni sisi tunafaa tuko the biggest beneficiary.
I get your point.
MCA yako hapo sasa. Atupelekee vijana pale. Drivers. Pale Menengai mimi huwa na expect, by the way, 90% iko tu hata Kaptembwa. Because it's iko literally Kaptembwa. Drivers Kaptembwa.
Yes.
Pale ndani ya sabuni, mafuta wapi Kaptembwa. Lakini sasa ukienda pale ndio maneno imekuwa mingi, MCA amenyamaza, julikani pale yako. Na sasa kazi inazidi kuwa ngumu. Sasa ndio
MCA ako tu.
Ako tu. Si tunajua anapumua.
Ama ako na macho kwa ground.
Tunajua tu anapumua.
Ama ni vile ambition, no? Ambition ako naye kubwa.
Maybe wacha tuseme ako na ambition kubwa. Lakini I think wananchi wa Kaptembwa wana feel neglected sana. Hata wamama walibomolewa soko, sijui kama ulisikia.
Nilisikia.
Hakuna kiongozi amekuja kwa ground ku address hiyo issue ya soko.
Hata ile issue ya active volcano, how is it so far by the way, mheshimiwa?
Actually there's nothing, hakuna representation imekuwa.
Na ile ni big risk.
Ile ni big risk.
So naona nyumba za watu imekata plot katikati.
Imekata plot katikati.
Na watu bado wamekwama.
Hata county government haioni kitu. Hata hawaoni, hata hawashughuliki maneno kama hiyo. They are waiting for the right time so that they come kwa ground, watuambie tulifanya ile, tulifanya ile, hiyo yenye imebomoka tutafanya tu tukirudi.
Which plan do you have for the boy child? Tuseme tu sasa mwenye bado ako school na the girl child.
Okay.
Not forgetting that hiyo area pia iko clustered as a slum. Lakini naona nikisoma takwimu, pesa yenye iko Kaptembwa hapa, pesa. Mi hiyo tag ya slum sioni kama how do you plan to work on issues to uplift the girl child?
Pesa iko.
Because kuna families bado nakuta ya kwamba msichana hawezi afford vitu zingine nafanya wakati ako kwa periods akae nyumbani. Iko ama iko?
Iko.
Iko.
Yeah, sure.
Na busaa na chang'aa yenye iko hapo.
Sure.
How do you plan to work around this? Ndio, kwa sababu hizo ni businesses si registered, lakini zinajenga uchumi hapo informally, lakini kuna vile pia inachangia negatively kwa maisha ya vijana.
Yeah, sure. Sure.
So unapata kama, wacha tuanze na girl child, ladies first. Unapata a lot of time girl child amekuwa neglected, na kuna vitu mingi sana imekuja with that neglect, like early marriages, teenage pregnancies. So one thing, under my own administration, tutahakikisha kwamba kwanza sodo, we will see how we'll partner with organizations hapa nje. We'll do the partnership with organization, plus we fix our budget, tuone kama wasichana wetu wa Kaptembwa pale around Kaptembwa ward wanaweza access sodo on a maybe on a yearly basis or it depends with how we will partner with now the nini, the NGOs. But tutaona vitu tutawapatia sodo, mambo kama tuwapatie civic education on early marriages and teenage pregnancies. They need civic education to be educated, because most girls wanaonanga mapenzi ni ndoa, na mara mingi hawajajua kwamba huko pale unaenda bado wewe ni mdogo, miaka changa, hautawezana nayo.
Oh, yeah, to them mapenzi ni ndoa.
Mapenzi ni ndoa.
Anguka nayo.
Anguka nayo. So we will give them civic education on our, since social hall iko, we can be organizing this female gender. They come, they talk to our girls, they give them civic education, empower yourself, soma. And another thing to try to focus on to end this teenage pregnancy, hii maneno na early marriages, bursaries.
Bursaries.
Bursaries. Tunataka tuone kama tunaweza ongeza kiwango cha bursaries. In that through kuongeza kiwango cha bursary itasaidia yule msichana ambaye alikuwa na feel mzazi hawezi afford yeye kusoma, anapata kusoma kwake kunakuwa rahisi sana bila hata yeye mwenyewe kuchangia kitu yote, hata mzazi kushughulika sana, kwa sababu iko wale wasichana ambao wanaacha shule ama wanaenda kwa marriages not because they want to. They are very bright girls outside here. Mimi nimeona wengine nimesoma nayo, juu mimi nimesoma Nakuru West hapo najua. They are very bright outside here, but unapata at the end of the day wanakuwaga wanachoka na masomo kwa sababu wamekosa chakula shule, maybe meal due to this nini. So wanaona, ah, sijakula shule, sina sodo, mzazi hajiwezi, mama ni mlevi kidogo, mzazi ameingia pombe, ah, mi niache shule nioleke. So we will be organizing civic education and tuone distribution ya bursaries, how ita favor that gender to cater hiyo maneno.
Bas, the boy child.
The boy child, actually, mambo ya boy child tutakuwa tunaangalia maneno ya rehabilitation centers, because pale Kaptembwa na hiyo population vile nimekuambia 48,000 ni kubwa, inafaa tuko na rehabilitation center moja pale ambayo ya vijana wetu. Tuko na vijana ambao wanataka hata wa transform wasaidike, but sasa hawezi kwa sababu unapata rehabilitation center iko mbali na iko very expensive for them to access. So unapata mtu anaendelea tu, but deep down ana feel like, ah, inafaa kuacha hii kitu, inafaa kureform. So we must have this rehabilitation center, even if it is one constructed pale, in that itasaidia vijana wetu wakikua wanakuwa na msingi mema. Another thing, the same thing doing with the bursaries, vijana wanaacha shule because they feel like they are lacking something, they are missing a lot. So issue ya distribution of bursaries tutakuwa tunaiangalia not on tribal basis but on Kaptembwa basis.
On Kaptembwa Basis, eh?
basis. Yeah, sure.
Mheshimiwa Ochieng, eh?
Yeah, okay.
There's one thing, eh?
Yeah.
Ni kwamba hiyo tu katika hiyo area yako.
Okay.
Si ukichukua uongozi, kuna pesa hapa inatoka kwa county government hapa, inaitwa ward fund.
Sure.
Ward fund iko ama iko?
Iko.
Nakuru iko na how much per ward? Ama ina depend?
Ina depend.
Lakini Kaptembwa inapata kaa ngapi?
Around 41 million and above.
Per year?
Yeah, per year.
Pesa si pesa.
Pesa si pesa.
Unapanga nini na hiyo pesa? And na the incumbent, hiyo pesa imetumika kivipi? Na we, what do you want, how do you want to use this money differently?
Okay, unapata like pesa imekuwa ikikuwa ikitolewa vizuri, public participation inafanywa, pesa inatolewa vizuri, but sasa shida inakuanga kwa accountability. Unasikia amesema tunataka tuwatengenezee hii, but hapo kwa accountability utaitafuta au utaipata.
Kwa accountability.
Kwa accountability. Na sisi tunajua vizuri.
Kivipi na pesa ilitumwa?
Sisi tunajua vizuri iko brokers katikati hapa. These brokers work this way. Pesa inakuja vizuri, inaingia kwa simu, lakini kwa hii si pesa, iko pesa ya mtu mwingine inafaa irudi Hapo ndani.
hapo ndani.
Sijasema jina ya mtu, lakini iko pesa ya mtu mwingine, because let me ask you a question. 41 million.
Yani case baadaye.
Kesi baadaye. 41 million, do you think Kaptembwa ingekuwa pale tuko kweli at 41 million? At 41 million tunaweza kuwa na solar lights, solar street lights. Even if they are few, but tunaweza afford kununua solar street lights whereby hata stima zikipotea, mama mboga anazidi kuuza. At 41 million we can have health facility yenye ni strong.
Not just one.
Whereby our CHVs hawa hawatakuwa nalia ati wapati hata allowances. CHVs, they are busy, busy crying.
Hiyo ni ukweli.
Yeah, ni ukweli.
Hawapati stipends.
Hawajapata vitu because hakuna mtu anafanya nao kazi.
So that means kuna baadhi yao hata tayari motivation iko chini.
Iko chini, hata wengine nyumba ilifungwa. Nyumba ilifungwa kwa sababu wanangoja. So unapata at the end of the day, hawa watu wote wamekuwa sideline, na budget iko, pesa iko inaingia 41 million ni Kaptembwa ambayo ukiangalia insecurity haiwezi kuwa shida with 41 million. Education bursaries, Kaptembwa we don't have hatuna shule mingi sana. Hatuna shule mingi sana wenye as such. So tuseme kama ni bursary ilikuwa inatoa 6000 na you allocated 6 million, very many students Hauwezi stuka.
Huwezi shtuka. Utasomesha wengi.
Utasomesha wengi. So unapata allocation is kuwa 6 million, but accountability iko wapi?
Accountability is the main issue here.
Is the main issue. Accountability is the main issue.
How will you do it differently?
So okay, one thing about accountability, and I was thinking of this. First, public participation. Watu wakisha public participate wakasema tuweke 7 million kwa education. Wacha tuwekege ile register ya wanafunzi, na tusiweke tu register ya wanafunzi ambayo hawajanini. Tutakuwa tuna post pale kwa ofisi, na si tu wanafunzi for the sake ya majina tunaweka. There must be student wenye wako valid, because tumeshasikia jina zinapostiwa tu. Yeah, lakini hakuna kitu ilifanyika pale ndani. And then as an MCA, since hata kama uko na mtu wako wa education, wewe mwenyewe, mimi mwenyewe nitakuwa natembea kwa ground kuangalia wale ni wanafunzi wangapi wamebenefit kwa hii kitu. Na West tumepewa list, tumepata 400 student, tumepewa bursaries. Are they there? You do check up, you go see them, sit with them down, they tell you that mheshimiwa, tumepata hii, asanti. It is normal and inasaidiaga accountability.
Hapo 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 tu.
Okay.
Wacha nipande ngazi kidogo alafu narudi kwa hiyo point tu yako.
Thank you.
Bado tuko kwa hiyo point, eh?
Thank you.
Na ni kwamba unakuta ya kwamba kuna kwa ofisi though ufanyi kazi hapo, kwa ofisi ya Member of Parliament, bursary inapeana kwanza, watu wanampongeza sana.
Kweli.
Lakini there is one area, kuna kitu ilitokea huko ya kwamba watoto wengine wenye walisomea kwa academies eti kuna walichujwa kutoka kwa register. Ulisikia hiyo kitu?
Nilisikia hiyo kitu.
Na umejua unakuta ya kwamba na hii kitu pia umejua utakutana nao labda because umejua utakuwa na advice sasa.
Yeah, sure.
Alafu nakuta ya kwamba mzazi kweli mtoto alikuwa academy, COVID ikakuja, mpox ikakuja, mzazi akalose kazi. Then we unataka kutumia hiyo factor kudeny huyu mtoto, bado tuko tu kwa watoto hapo, chance ya kupata bursary. What's your take on that as a leader penye pia anatoka huko? Na what message do you have to that office? Because I know watu wako pia ni watu wa Mheshimiwa Arama. In terms of location, si eti I don't know hizo details, lakini kwa sababu you serve same constituents, same ward people.
Unapata like one thing I think inakuanga issue to deal with advisors. Advisors wanakuwa wamemess ofisi fulani mahali to an extent where unapata hiyo ofisi inakuwa non-functional. Ndio to other people they feel like it's functional, but to other people wana feel to their own advantage. So unapata at the end of the day mtu anasema nitaenda kucomplain wapi after all? Hao watu wana own police station.
Nitaenda wapi?
Watu wana own police station, watu wana own hizi vitu. Si umesikia kuna watu wana own police station huko nje? They own them. Yeah. So where will you go?
Nimeona hata watu wananyoroshwa, ukipinga ni kunyoroshwa.
Yeah. So tutaki niongelee sana pale si pangu.
Hapo si pako.
Yeah, lakini
Umecomment tu ya kutosha. Kwa bursary hapo ndio comment, yani that decision, umesema kuna watu wana own hiyo kitu.
Yeah. I think we need to have a public forum whereby tuna air our nini, our issues, and huwa nashukuru siku hizi TikTok at least inatusaidia pali pakubwa sana, because unapata vitu kama hizi hatungekuwa tunajua, lakini through TikTok unapata hata EACC, you can tag EACC, you can tag these people.
Imelipuliwa huko.
Inalipuliwa huko. So mtu anasummoniwa na EACC. And the reason is because the video ilileak na imeonekana live huyu hakupata bursary kwa sababu ya aina hii. So wananchi nataka tu tujue tutumie ofisi zetu vizuri despite of the zingine zimekuwa weekend, but tunataka tujue kutumia ofisi zetu vizuri. Kama iko shida tuna channel to the You just channel to the constituency manager.
Na utahakikisha vipi sasa kama MCA wa Kaptembwa kama 2027, Mungu wako akishuka, eti project zako kama mheshimiwa MCA itaenda katika kila estate, kila eneo, utahakikisha aje hiyo distribution ya project zako is fairly done?
Kwanza iko watu wameachwa hapa nje. Hawa watu wanaitwa nyumba kumi.
Nyumba kumi.
Yeah. Those people are very, hawa watu wako na maana mingi sana. Hawa watu ndio watu ambayo ni macho. Hata ukitaka kumaliza insecurity, tusidanganyane.
Na wako.
Na wako. They are the only key that you can finish all these things. So one thing, my office will work with them. Tena tunataka tuweke karibu kabisa, wakuwe karibu na sisi in that tukikuwa na maneno yenye tunataka kama ni bursary distribution, tuna speak through them to reach the community, because unapata kuna mahali bursary inadistributiwa lakini wananchi hawajui. Sahii mheshimiwa anatoa ana distribute car wash, wananchi hawajui. Just a few of people ndio wanajua what is happening, others don't know. Wanauliza tu, kwani mlitoa wapi hizo mashini?
Really?
So ndio maana lazima tu work na hao nyumba kumi. Nyumba kumi, actually they held a lot of meeting pale kwa community. So ni hao ndo tunataka tutumie tupate mambo na bursaries, tupate venye wananchi wetu wanafanya health, mambo na health, tuone venye wananchi wana nini, wana prosper na kwa kiungana na CHVs. Yeah, ili tuzidi kutrack the record of our community, because those are our eyes pale kwa
Na watahakikisha kwamba projects iko evenly distributed, eh?
Iko evenly
Hata kama ni mambo ya street lighting, repair, drainage, evenly distributed, eh?
Yeah, sure.
So si eti watu wa upande nyingine wamelia pale na projects time yake Imepita.
Imepita.
Wakenya wamechoka hii issues, mheshimiwa, ya empty promises. Unasikia empty promises, empty promises. Nini na kufanya eti wewe ni tofauti na wanasiasa wengine? Because muko tu wazuri before muingie viti. Mukizama huko ndani, hata hawa wenye umekuja nao studio, eh? Eh?
Okay.
Sisemi we ni hivyo, lakini what makes you different kwa mambo ya nimeahidi, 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 alafu ukifika huko hakuna kutimiza? You are even saying kwa ground hata mambo ni different, ni kweli?
Yeah, sure. So unapata OJ, actually kuna kitu imekuanga hapa inaandamananga na accountability, inaitwa handouts.
Handouts.
Handouts. The moment mwananchi kwanza, sahii mimi nadhani tumefika era whereby we can judge. The moment you see me using a lot of handouts, ask yourself, how will I refund it back? Because you find someone ameweka kama milioni kama 10 kwa campaign. Another thing, jiulize kwanza, hii milioni 10 ameweka kwa campaign atarefund aje? Because kwa mshahara yake nikipiga hesabu, akifanya 5 years atafikisha milioni 10? Atafikisha milioni 10. So one thing that you must be sure of, akiweka hii pesa kwa campaign, you must be sure of the moment you are eating that handout, unachukua hiyo handout, hiyo ndio basari ya mtoto wako unachukua.
Point.
Hiyo ndio health ya mtoto wako umechukua. So ukipata mtoto amelemewa na afya yake, hakuna dawa, wacha kukimbilia mbali, jiulize kwanza, mimi mwenyewe nimefanya nini kwa afya ya mtoto wangu?
O, ile so tatu, so tatu, so tatu, so tatu yenye umechukua muda hiyo yote inafikia ngiri kadhaa.
So tatu. Hiyo
Kumbe imechangia.
Hiyo ndio school fees ya mtoto wako ulikuwa unachukua. So unapata ikifika sasa ni sahi, kama sahi umesikia kuna msemo inasemekana wanasiasa wana save. Wana save na pesa gani? Sio mshahara zao.
Eti kuna msemo?
Kuna msemo imetokea
Hii ni saving season.
Saving season yenye kama huja save, ikifika pale mbele utakosa njia mwafaka. So jiulize wewe mama, wewe baba pale nje, kijana, hii saving season wana save pesa gani? Hii ni ile pesa yako yenye ulifaa ufungue nayo kazi. Hii ni ile pesa yako yenye ungepata nayo loan pale uendeleshe biashara yako. Hii ni ile pesa yenye ingekutengenezea soko na mtoto wako aende shule, na ndio pesa inataka kuja kwa ground. Utachukua, utaimba wimbo na maleso, na at the end of the day wataanza tena kurinvest back.
I get your point.
So you must ask yourself kwanza, this money inakuja aje? Shadrack ni aspirant mgeni, hajakuwa na track record ya kufanya kazi na kampuni kubwa. It means that maybe amechukua loan. So unapata hii loan amechukua na guarantee that I must win this seat because I must return this loan.
Liwalo liwe.
Liwalo liwe. So amechukua 10 million pale kwa bank, amekuja kwa ground, mkinichagua nitawekea barabara, hamtaona hiyo barabara kwa sababu hiyo pesa yenye anatumia pale Ndio pesa ambayo ingekutengenezea barabara. Sasa ameichukua pale, inarudi na interest. Anarudisha loan, anarudisha saving yake. So mi kile ambacho ningeongelesha wananchi niwaambie, let us try to see these leaders. Tuko na viongozi. Mama, uko na kijana kwa nyumba, ako na uongozi, lakini unaogopa kwa sababu kijana hana pesa. Tuma yeye kwa ground.
Tuma yeye kwa ground.
Tuma yeye kwa ground. Ajipambane. Mimi nasemanga hivi, OJ, mi napenda tukiota vijana wengi kwa ground. And that's why sinanga chuki na vijana, kwa sababu I believe they are the leaders of tomorrow. Mimi hata tukipatana na kijana kwa ground, we won't argue. I believe I either take it or ama achukue. Na either the two of us tukichukua na tukuchukua na zile fraudulent ways za kuichukua, mambo ya kutafuta loan pale 10 million kuja kuonga wananchi, wananchi watafanyiwa kazi. Kwa sababu I don't have anything yenye nalipa pale huko juu. I don't have a loan shark mwenye anani owe anything. So definitely it's just one way. Wananchi tenda zitawarudia. Kama ni shule itatengenezwa na community. Kama ni hospitali itashughulikiwa na community. People with disability watakuwa hadi kwa representation kwa meza. Tunafaa tuweke PWDs kwa meza. Hao watu wametengwa to an extent whereby most of them wanasemanga hii hata hii Kenya si yao. Hii Kenya iko na wenyewe.
Wali give up.
Wali give up. Tunafaa turudishe kwa meza. Those people have points. Those people can build our Kaptembwa. Na wamama wako na points kwa sababu hao ni wale wana interact na watu direct kwa ground. Anauza nguo, ana interact na watu pale kwa ground. We need them on table. Watuambie challenges ili ambayo tukichukua ofisi pale, we know what now and how we are doing it.
Kuna kiongozi, tumesikia kwamba Ward Fund, kama Kaptembwa inapata 41 million. Kuna ward zingine hata wanapata nyingi ama less. Na hii si kwa mambo ya Ward Fund peke yake. Sasa hii uongeleshe wa Kenya as their leader, because you are a leader in your own respective. Kiongozi ame misuse pesa ya umma. Iwe Ward Fund, iwe NGAAF ya wamama, iwe CDF, iwe ya governor, afanyiwe nini?
Unaona, this goes directly to EACC office actually. Ile masaa wanafanya transparency, wanapekua pekua file, wakipeleka mtu koti. Koti zetu zijaribu kukua very diligent. Hakuna haja umeshika kijana mdogo ameiba kuku, umefaini yeye na 5 million. Alafu mheshimiwa ambaye ametumia more than 41 million roughly, unapea yeye bond ya 100,000. It's quite unfair. Because hii 41 million yenye alikuwa ameiweka kwa nyumba, atatoa tu 100,000 na wapatie na aende. Let us have that kind of harsh kidogo. Ikuwe a bit harsh to leaders. Wewe hata mimi Shadrack nikiingia kwa ofisi najua nikitumia hii kitu vibaya, EACC iko on my neck. And at the end of the day sitapumua, nitarudisha yote. Mtu akiiba 41 million, nyang'anya yeye hadi gari yake na mashamba. Kijana ameiba, amepatikana na makosa ya 100, ya 10,000, wameuza shamba, wameuza nini, lakini mheshimiwa anapatikana makosa ya milioni kama 50 na lakini yeye anatoana na unaona bado anazidi kucampaign, anazidi kufanya shughuli zingine. So one thing I could have asked ni tukuwe na framework whereby tukipata mtu na makosa, first of all atoke kwa system ya IEBC kwanza. Mambo na campaign, mambo na nini, atoke.
Kesi baadaye.
Kesi baadaye kwanza. Bora tu umekuwa accused. Mpaka ukuwe proven guilty. Kama kesi inaendelea, toka kwa system. Because
so that means bado kuna gap kwa sheria.
Bado kuna gap kubwa kwa sheria.
Na ndio inaleta hii mchezo.
Iko kubwa sana. Iko, na unaona viongozi wamejua kuchezea hiyo gap.
Na ndio iko connected na ile kitu ulikuwa umesema eti ni saving season.
Ni saving season.
Na ulisema una save nini?
Yeah, sure. Kama si pesa yetu na save nini? Unataka
Na unaona projects zimenyamaza hivi.
Hakuna project inaendelea sasa hii. Sasa hii watu wana save. There's nothing like project inaendelea.
So penalty iwe kale, na umerusha hii kitu kwa EACC. Nani tena?
EACC, yeah, sure. Actually, No, the Commission of DCI.
Can EACC do it alone? Bas, EACC wafanyiwe nini?
Okay, EACC, first of all, EACC, EACC na DCI.
Gap iko wapi? Because they earn, wako na magari, wako na offices, mpaka decentralized, wako na staff. Shida iko wapi? Na wakitoka hapo, ukiona hata mtu hapa ameng'ara kung'ara.
Decentralized ni wewe umesema. Decentralized ni wewe umesema.
Hakuna kitu kama hiyo.
Hakuna kitu kama decentralized.
Si naona hata hapa Nakuru ofisi iko hapa tu, 500 meters from here.
Hakuna kitu kama decentralized. This office are big control. And one thing, you see, OJ, inatusumbua sana ni pesa. A hungry man is a hungry man.
And the moment Yeah, the moment mbunge umemshtaki akakuja na 10 million kwa ofisi, amekuwekea kwa meza, akakwambia hiyo kesi funga.
Mang'ondo.
So hizo ndio vitu. So budget yao unapata bado budget yao iko bado inakuwa dictated na bado Uko juu.
Uko juu.
So at the end of the day kuna kesi hazitafuatiliwa. Mimi kaa najua rais, nafikia rais, naambia rais iko kesi yangu hapa na sijafurahia, si unajua mimi napea wewe numbers. Na mimi nikipea wewe numbers, si wewe utapanga mimi huko? Kwa hiyo ni mambo ya EACC. Wewe piga simu. Simu inapigwa hapo, unasikia mtu alikuwa na kesi ya hiyo 47 million imepotea hivyo.
Kesi imeenda.
Pesa ya market imekulwa tu hivyo. Because actually you know very well 47 million inatengeneza kitu kubwa sana. Okay, tukiingia kwa accountability.
Umejua sasa hapo mimi kama mwandishi wa habari inanipea wasiwasi, inanipea wasiwasi sana. So umejua mpaka naanza kuongea, kufikiria tu, wacha tu niseme hii ndio tuendelee. Private sector are doing better.
Sure.
Eh?
100%.
Iwe hospitali iwe nini, though tunalia ni expensive, lakini kuna service.
Kuna service, yeah. Kuna service.
So I think we need to benchmark with them.
And mi rais akiingia hapa nilijua, actually nilijua ya kwamba atafanya the thing that private sector is doing. And I was hoping, ndio amefanya part yake ndio, but I was hoping for the best, for the best, because alikuja na notion ya hustler, lakini kusikia 15% of Safaricom inaenda, kidogo nilishtuka.
Na hiyo ni tu ni moja.
Hiyo ni moja. Hiyo ni moja, hiyo ni moja tunajua sana sana yenye tumewekewa mbele, though public participation pia haikufanywa.
So unasema ya kwamba EACC pia wana succumb to some order from above.
Order from above.
Na nani then atatusaidia kupigana na ufisadi?
Wananchi. Wananchi.
Wananchi.
Wananchi.
Si wataogopa abduction?
Hawezi ogopa.
Eh?
Wakiamua wameamua.
Never.
The 20 June walitoka.
Walitoka.
And there was abductions. But walitoka. Si ati nasema watoke, lakini wakitaka change kwa hii country, through the ballot box.
Walitoka. So hata hii mambo ya ufisadi, Kenyans wakiamua itakomeshwa.
Through the ballot box. Through the ballot box, sikudanganyi, kwa sababu mimi nilikaa chini jana nikasikia hiyo 15% imeenda, which is 240.5 billion.
Hiyo ya Vodafone.
Ya Vodafone. To 40.5 billion. So you're like, okay, inauzwa alafu tupelekwe hivi na tushapoteza our part kwa Safaricom, government sector. And those were, but the, ndio nilijua Safaricom kumbe ina worth 1.603 trillion. Kumbe tuko na kampuni kubwa kubwa. Na ukiangalia hiyo hivi to an extent whereby Safaricom yenyewe iko na 1.603 trillion, Kenya tuko mbali. Ni ile mabwenyenye wanachukua zote kutoka juu, hazifiki chini. Pesa haicirculate hapa kwa ground.
Na umejua siri ni moja. Unaona vile Safaricom tu, hiyo ni mifano tu tunapeana.
Yeah, hiyo ni
Ime employ millions of Kenyans. Si ni millions?
Hiyo ni millions.
That means if we could have working companies, hakuna unemployment.
Hakuna ni
Kama hujakutana naye kwa airtime, mnapatana kwa mobile money. Kama mjapatana kwa mobile money, mnapatana wapi? Hizo services zote ya hiyo kampuni.
Because I want to imagine Safaricom itself being hata kama si monopoly ama nini, but tuseme
Being a player in the market.
Being a player in the market for 20 years, 1.6 trillion is a very good investment. So serikali, tuseme kama tungechagua the good government from nyakati ya kitambo huko from 202, tungekuwa mbali.
Na umejua siri ya Safaricom, for example, sasa it is in public domain tunaiongea.
Yeah, sure.
Ni public participation.
Public participation.
Unaona hata sahii wako busy wanasherehekea 25 years of what?
25 years, yeah.
So unaona wanakutanaga na wanai public participation.
So
Na hapo ndio tunaipoteza.
So ndo unapata serikali yetu imekuwa tumejisideline hivyo. So tunafaa tuangalie na wananchi this time, hata si lazima tutoke kwa barabara.
Nyinyi kama waheshimiwa, si pia kuna time tu inakuja mnaleta maofa.
Ballot. Maofa.
Maofa tu. Maofa.
Piki piki, watu wapiki wanapewa piki.
Si ndio?
Ikifika ni macherehani tunapewa wale wasichana cherehani. Na Wamama wapewe blow dries.
Wamama wa soko.
Na ikifika ni wa vijana wenye wanajua kucheza mpira, si tuwape mpira na majezi.
Mimi sijawahi sikia eti nyinyi kama viongozi wa Kaptembwa mko wengi, eti mume organize prize giving day ya the best performing public school number 2, number 3, sijawahi sikia.
Ah, utasikia kwa sababu pesa zina kama unasikia kwa kiongozi mgani hasa? Tumekuwa tukifanya leadership yetu ijakuwa ikitu favor sana sisi. Ijakuwa ikitu favor sana sisi.
Mheshimiwa, ukiingia kwa kiti, kuna kutofautiana.
Yes. Okay. Kweli kweli kweli.
Utakosana na watu, wache wananchi, viongozi wenzako, kukosana iko.
Unaweza kosana na governor, mnaweza kosana na governor na MP, lakini umejua ile kukosana positive si mbaya.
Kweli.
Utahandle aje hizo differences? Saa ingine unakuta ya kwamba mko governor ni wa chama fulani, wewe ni wa chama fulani, huyu ni wa chama fulani, wote ni viongozi mnaserve watu wa Nakuru, sio? Kaptembwa, si ni kweli? Na kuna order ya chama fulani na ndio kiongozi, maybe ni governor ni chama fulani. Utahakikisha aje hizi differences doesn't make service delivery yako hampered?
Unaona, the moment you are elected, if you want to be a wise leader, the moment you are elected, mambo na political party inaishanga siku ya election. August hapo mambo ya political party inakuanga imeisha. Now you are a leader, you're not a politician. Naona ikifika ni political party, you are driving back to politician. But once nimekuwa elected, sahii mimi naweza kuwa mwanasiasa, lakini nikishachaguliwa mimi si mwanasiasa, mimi ni kiongozi. Na kama kiongozi unafaa kuwe na akili thabiti in such a way that after election you go, unaenda kwa viongozi sasa. Unaambia, wewe governor, wewe ni kiongozi, mimi ni kiongozi. Tumepatana in one common way, tunafaa sasa tufanyie wananchi service delivery. So one thing, I want us to work together. I want us to work together. Mambo na chama, mambo na issue na party politics, tuachie hapo. Let us do nini. And then another thing, if you feel like your differences with the governor can affect the people, inform the people.
Inform the people?
Inform the people. Tell them the truth. Because unaona Kenya ni country yenye I do love them because wanapendanga kuambia ukweli. Ukiwa na differences waambie tu mimi na mama ama na baba ama na nani tumekosana.
Kumeumana.
Na ni kwa sababu nilimwambia nataka awekee barabara ya lami hapa. Na amesema hawezi fanya hivyo. Mnakubaliana niendelee kusupport yeye? Wanasema hapana. Now wewe na wewe community mutaenda pale now, not necessarily now sasa kama kiongozi tena, but kama pia wewe kama mkazi wa Kaptembwa. Kwa ofisi mnaenda na community. You just rally some few people. Mnaenda mchukue barua kwa polisi. You won't demonstrate peacefully, it's in the constitution.
To express our views.
As the MCA of the area, you can do that. Chukua wananchi wako ndani kwa ofisi ya governor. Si ulienda kwa meza akakataa. Enda na wananchi. So when the people feel wanahusishwa kwa hii maneno yako, Yeah, ile hiyo sana public participation.
ile public participation. Yani mikakati zote ni ya wananchi.
Ni ya wananchi, Si yako.
Si yako.
Ndio maana naona mimi natumianga lugha ya tutajenga hospitali.
Mimi sipendi eti nijenge soko isitumike. Aki hiyo kitu inaweza nisumbua.
Jameni.
Naona tu ya majamaa washtuki.
Washtuki.
Na soko haifanyiki.
Si unaona?
Oh. So organize watu.
So una organize community, unatoka na mama wanakuwa ndani, wazee wanakuwa, vijana wanakuwa ndani. Na you don't use violence. Unaambia polisi, we want you to protect us. We are going there and now tunaenda kudemand barabara tukiwa kama watu wa Kaptembwa.
Point.
Nitakuambia kweli, haitachukua hata mwezi moja, utaona barabara hapo Kaptembwa.
Point.
Utaona contractors Because now the governor will feel that wananchi wamesema, sio Shadrack as the MCA.
on site. Kuna swali imekuja hapa nataka ulize ndio nisipite. Naona swali moja mbili tatu imefika hapa.
Okay.
Elisha anauliza, Elisha Obocha, utahakikisha aje eti kuna unity and peace in Kaptembwa, being that the area is cosmopolitan? Obocha anataka umjibu. I think huyu ni mkaji wa kwako hapo.
Kweli, kweli.
Peace and unity.
Mambo na peace and unity inakuja whereby una cancel the tribal lines. Unaona masaa utachukua hii kabila yote cosmopolitan, whether ni bursary allocation, unapea equally. Hakutakuwa ule yenye mimi nasema ati mimi ni mkabila fulani ndio maana nimewachwa. Disunity inaanzanga whereby mtu ameenda hospitali amekuwa sideline kwa sababu ni mtu fulani. But ukiwapatia kama hata ni pikipiki umeleta Kaptembwa, you make sure that all tribes are being represented equally. Kwanza unahesabu tribes ziko Kaptembwa ni ngapi? Na ukileta hizo resources unaanza kugawanya hand on hand. Hiyo kwanza utakuwa umemaliza mambo ya, because they'll be feel like huyu kiongozi wetu ni wetu, si wa wale, ni wetu sote.
Yaani unafungia moshene nje.
Bas.
Eh?
And then I think Elisha alikuwa anajaribu kuleta ile issue ya insecurity pia. So hii maneno ya insecurity, we will deal with this this way. Tutakaa na wananchi chini. Tutakaa na wao chini, tuone kama tutapata solar lights. Solar lights. In sensitive security area, insecurity areas. Because hakuna haja tutumie lights za hizi stima, yet stima ikipotea bado mauaji Blackout, mauaji yatafanyika hapo.
Ni blackout.
Tunataka solar lights because with 41 million we can do a lot. So tunataka solar lights.
Tupange hapo Kaptembwa na kwa masoko na mahali security iko sensitive. And then another thing, tutumie community au manyumba kumi wako natupatia security information on the issues za vijana wetu na venye mambo inakuwa. Hiyo yote itasaidia mambo ya kuleta amani pale Kaptembwa. Hakutakuwa na issue sasa ya vijana kupigana wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu before it happen we have police. Nyumba kumi washapewa information ya kwamba iko kitu inafanyika hapa, itafanyika in some few 10 minutes. We inform as the MCA, you have the authority to call the police on board and ask them my area. Mimi kama MCA nachukua map ya Kaptembwa yote, nachukua map ya Kaptembwa, naambia polisi hapa hapa, na unampointia spots. These are the darkest spot of Kaptembwa, so when you're doing patrol, beef these areas.
Concentrate and
Concentrate. If umeshapea polisi nini demand ya concentrate hapo na ukampea support in that mtu akifungwa hakuna cha kutoatoa mtu hivyo holela holela na amefanya makosa. Oje, uwezi uwa mtu alafu ukuje ati umeshikwa alafu nikutoe.
Umesema mambo mawili muhimu, community policing na nyumba kumi. Muhimu sana.
Muhimu sana. So hiyo itasaidia sana kuleta amani, kwa sababu huwezi uwa mtu ati umeletwa police station, then ati mimi mheshimiwa napigiwa ati kijana yangu ameshikwa ameua mtu, tunatoa yeye ati kwa sababu we, hapana.
Kuna presenter RK anasema, "This is amazing.
Lo.
Gotea sana Muhesh, tuko na yeye hadi afaulu." Ni Ruben Kunan, watching live nikiwa hapa CBD, ako CBD hapa, amesema nikusalimie.
Nimesalimika.
Alafu kuna Kennedy Charles Oyeyo Ouma, unajua huyu mheshimiwa?
Najua yeye vizuri sana.
Anasema kazi njema kiongozi, ajitume, mbele iko sawa.
Nashukuru sana, Pacho.
Amesema mbele iko
Iko sawa.
Pacho anakuambiaje mbele iko sawa na yeye pia kwa kinyang'anyiro? Hivyo ndio vile mnaishi.
Pacho, Tuko na amani. By the way, hata nilikuwa nataka kuambia wananchi ni kwamba sisi wanasiasa tusiwadanganye ati tunagombana kiti, tumupigane wenyewe kwa wenyewe. Tokeni huko.
Tokeni huko.
Iko hakuna shida between us. Yeah.
Tokeni huko.
Tokeni huko. Mambo ya vita hiyo Tuachaneni nayo.
Wachana naye.
Yeah, sure.
Josephine anauliza eti, "Why should I trust you with my vote?"
Okay. Why should you trust me with your vote? Actually, you Yeah.
I think hii vote ni yako. Just qualify it.
Yeah, sure. One thing, to trust me with your vote, it means that you trust the accountability, the transparency.
The accountability.
Yeah, and you want Kaptembwa to work again. Because this is the real change. The leaders of tomorrow ilikuwa sisi, anza hata kuanzia tukiwa shule. Na imefika nyakati yetu kuchukua. Na inamaanisha ya kwamba kama vijana wamesahaulika, wamama wamesahaulika hizo siku zote tangu hii maneno ya hata devolution ianze, then it means that the leadership of tomorrow ndio yenye ilikuwa ilete change, and that's why imekuwa ikiongolewa hata kwa vitabu. So I think mambo na issue na change, it's just us. And Josephine, I want to tell you one thing. I vote for Shadrack, it will give you a better Kaptembwa. Yeah.
A vote for Shadrack is equal to better Kaptembwa.
Yeah, sure.
That's powerful enough, huh?
Yeah.
Nataka tu tuelekee tumalize maliza na naangalia maswali yenye imekuja hapa isikuje eti nimewacha mtu nje. Meanwhile, kama bado na peruse hapa kwa sababu niko katika mitandao kama tatu hivi. Why should the people, in one sentence, mheshimiwa, what legacy do you want to leave after your term in office, eh? Eh?
Okay.
Legacy gani unataka kuacha siku yenye sasa umemaliza term yako ya kwanza na unataka ya pili? Naona hii kitu inakujaga amuachagi. So term ya kwanza, legacy gani unataka kuacha?
Term ya kwanza nataka kuacha legacy hii. Kwanza vijana na talents. Nataka nikiwa vijana ni wa link na talents zao in that we support them. Kama ni wanamuziki tunawasaidia wanajimarket. In that najua Kaptembwa actually imejiajiri. We need job creators, not job seekers in Kaptembwa, and that is my legacy.
Job
creators, not job seekers. Mimi sitaki kuona job seekers, because job seekers, hata sisi ni job seekers. So tunataka tuone
So hata sasa ukionaga mtu ana mbeho kazi una
I don't feel it. Nataka tutengeneze kazi.
Kwanza akiwa umri kaa yangu.
Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo sasa.
Anatafuta nini?
Anatafuta nini kweli? So tunataka tukuwe na ile platform yenye Tutakuwa tunajitengenezea kazi. Ukikuja Kaptembwa unapata kama ni carpenter, vijana wamejaa pale na inakuwa resource. Na marketing, sisi kama ofisi ya MCA tutakuwa tunafanyia marketing ya hizo viti zao from outside. Tunafanyia marketing outside ili inawasaidia kugrow. Kama ni wanamuziki, tunawapromote with all the resources zenye inaweza kuwa inahitajika as per then. So utakuja Kaptembwa upate drainage iko safi na imetengenezwa na watu wa Kaptembwa. Tunataka kazi yetu tujifanyie kwanza, because hakuna venye tutatoa kazi, tutatoa labor kutoka nje na sisi wenyewe tuko na skills na tumekaa. I make sense? Tunafaa kwanza sisi wenyewe tujue kutengeneza, to collect garbage zetu, community yetu inakuwa safi. Even ukipata kijana anakuambia ni mimi natengenezanga hii and I'm proud of making Kaptembwa clean because mimi ni mkazi wa Kaptembwa. Yeah.
Kuna swali hapa. Na pia ni sijui ni mchango, sijui ni swali. Eti maoni yako ni ipi kuhusu Mwesh, kuhusu mashylock? Mashylock wanatumaliza.
Kweli,
Kwani mashylock wako Kaptembwa?
Mashylock ni wengi Kaptembwa. Ni wengi sana. Na ndio maana maoni yangu hapo kwa mashylock, I think,
Huyu anaitwa Paul Otieno.
Yeah. I think we need to
Amesema ako 140.
Okay. I think we need to form a groups zenye sisi wenyewe tutakuwa tunapata na county government na tunatafuta loan access kwa hizo groups through our county government na the NGOs that will be available to avoid the issue ya mashylock. In that ukipata loan kutoka kwa office ya MCA, tumepata na all those group, inakuwa so easy for you as an individual. Unajua at the rate of paying this thing, it's favorable because my MCA alifanya ikawaka. So that's what nataka tuone vile tutapata nao katika county government na tulete NGOs on board. Is
Mashylock wakatwe Yani wawe, lakini rate zao ziwe affordable kwa wananchi.
kidogo. Ziwe Affordable kwa wananchi.
Si eti wanyanyasa. I think hii anawakilisha kuna unyanyasaji.
Yeah, kuna unyanyasaji mahali. So si ati watakuwa pale. But at least tukiwapea competition. There is the reason why wanafanya hii yote.
Competition.
Hawana competition. So tunataka tuwapee competition kidogo.
That's very powerful. I think issue ya competition.
Yeah, issue ya competition ndio wananchi wakuwe sawa. Yeah.
Mwikali Mwende anasema, "Mwesh, tuko pamoja." Danstan anasema, "Ninawafuata." Jefferson Onsongo anatufuata hapa. Clement Obado, mtu hayuko, na Elison of Njeri, wote wanatufuata hapa. Wacha nisikate mtu nje. Nisikate mtu nje. Kuna Zashi Zash, sijui ni mmoja wenu hapa ama ametoka wapi, anasema, "Hon Shadrack Ochieng is our MCA 2027. Msalimie sana, niko soko Mjinga." Huyu ni anaitwa Zashi Zash. I think huyu ni mtu wa Kaptembwa. Amesema ako soko Mjinga hapo.
Okay.
Na pia unakuta ya kwamba, kwa kumaliza Mwesh, what would be your parting shot?
Okay.
Kwa watu wako wa Kaptembwa na taifa la Kenya kwa jumla.
Watu wa Kaptembwa, imefika masaa ambayo tunataka uongozi, na uongozi ni sisi wenyewe ndio tutajipatia. Imefika masaa yenye tunafaa tukuwe makini na kila kitu ambacho tunafanya. Ya kwanza, ikifika hii nyakati ya campaign, since tunaelekea, be very keen, and hata kama handout zitakuja, ikifika ni decision making pale kwa ballot box, tukuwe very wise. Ikifika ni kwa MCA, mimi ninawaomba msimame na mimi, mtembee na mimi. Hata kama mimi ni Gen Z bado sijakuwa vizuri kifedha, ninaomba msimame na mimi kwa sababu pale kwa ballot lazima nitakuwa. Na nitawaletea pia viongozi wengine ambao ninaamini wako na ideas za kujenga, ambao tunaweza partner na wao kujenga hii Kaptembwa yetu. Kaptembwa ni kubwa na Kaptembwa inataka uongozi mwema. Hospitali tunahitaji pale extra yenye itatusaidia na mambo na health yetu, kwa sababu unapata Kaptembwa we are still leading in high mortality rate, watu bado wanakufa. Ni si kwa sababu ati Kaptembwa ndio tuko na wafu, ni hapana. Ni kwa sababu hospitali unapata ziko mbali ama hakuna dawa. Na hii ndio mambo ambayo tunafaa tuoshe kuanzia chini kwa MCA mpaka kwa governor. Excuse ya hakuna dawa, mnatoa ushuru, wachana nayo. Kama wakupei dawa, wajue wenye wanatuminimizia ushuru. Kwa sababu there is no way you are telling a resident of Kaptembwa ati hakuna dawa, hakuna bursary, na ushuru wanazidi kutoa.
Mtu anauawa juu ya insecurity na ni mtoza ushuru. Mkenya, jua wewe ni mtoza ushuru, na jua kile ambacho unapatiwa, iwe ni basari, ni haki yako. Iwe ni pesa unapewa ya matanga, sijui basi ya matanga ama nini, ni haki yako, kwa sababu ni ushuru ambayo imekuwa directed into that part. Mimi sina mengi la kusema, naomba tumsome na mimi 2027 nikifika pale nitawafanyia na mimi mtaona yangu mtaona. Yeah, sure.
So you can also answer this, the last one. I think kuna swali tu imekuja hapo wa mwisho, iko related to mambo ya public participation. Eti how often, huyu ni Obocha, eti utakuwa unafanya mambo za public forums? How often? Public forums. I think kuna gap hapo.
Yeah, kuna gap hapo na ni gap kubwa, na at least inafaa tuifanyage after 3 months.
After 3 months.
After 3 months.
Obocha, after 3 months, eh?
Because unapata kuna wananchi mara mingi wanaonanga ni kama ilifanywa haraka na ita take time, na kuna kitu mtu anafeel anafaa kusema.
Eh,
Anafaa kusema.
Iliamuliwa wapi?
So for the first year ukifanya after 3 months, you will know a lot about development, because as an MCA you cannot advise yourself. You need them, you are leading them.
You are the leader.
You are the leader, na walikuchagua wakikuamini. So ukiwapea after 3 months, ukuwa unakaa nao chini, mnapiga ile siasa yenyu, na unawaambia hata mimi pia ile miezi 3 mlinipatia ya kwanza ndio hii rekodi yangu. I think transparency itakuwa hapo.
Na wananchi wanafurahi sana.
Wananchi watafurahi kwa sababu watasema, "Ah, ule MCA wetu atakuja tena after hiyo mwezi ingine, tutamuona tu hapa." So that's the unique way we want to work with them. Yeah.
Thank you very much. Balozi, tumekuwa na Shadrack Ochieng, MCA mtarajiwa kule wapi? Kule mahali inaitwa Kaptembwa, mwaka wa 2027, na tunapata ya kwamba ni kijana tu mdogo lakini amejibwaga katika ulingo wa siasa wa Kaptembwa, na tumechanganua tu na yeye mambo kadhaa kuhusu Kaptembwa Ward, ikiwa ni one of the wards kati ya the 50 ni ngapi katika Nakuru?
55.
55 wards katika kaunti ya Nakuru. Pia zidi kutufuata katika mitandao pale, tumeshare poster pale, tumeshare hizi links, zidi kuchangia ili upate maoni yake pale. Hii kitu iko online, ufuate ili uzidi kuchangia pale, uone vile mheshimiwa amechanganua tu vile amepackage maneno yako. Nimesikia amepackage maneno yake vizuri sana. Sasa wewe fuatilia hapo, zidi kuchangia na uzidi kusikiza mipango yenye ako nayo. Na chukua break kidogo, ni wa show off, then nikirudi nitakuwa naendelea na sehemu iliyo imebaki ya kipindi chetu cha Hustle Yetu. Ni John Ojimbi mpaka saa 7 kamili. Samba Mapangala vijana.
Vijana, nyinyi ndio tegemeo letu la kesho. Kitabu ni silaha pekee mtaweza kushinda nalo vita la kesho. Madawa ya kulevya ni chanjo ya maovu yote.